Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli nimefurahi sana kuja kwa ndugu yangu Sheikh Uthman Maiko. Huyu ni kipenzi chetu, tunampenda kwa ajili ya Allah. Na kwa nini tumpende? Tumesisitizwa sana na Mtume kwamba mtu yoyote ambaye alitoka katika dini nyingine akawa Muislamu, huyu ana cheo kikubwa. Mtume anawafananisha watu hawa na maswahaba, si jambo la mchezo. Kama mtu kasilimu alafu akasimama sawasawa katika Uislamu wake, huyo si mtu wa kuchezewa. Yani sifa zile zile za maswahaba ndo sifa zile zile walizonazo wao. Kwa hiyo hawa ni vipenzi vyetu, na sifa moja katika tunazozitaja siku zote ni kwamba la yakhafuna laumata laim, hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Na hizi ndo sifa za mabwana wakubwa akina Umar ibn al-Khattab, akina Ali ibn Abi Talib, Abu Bakri Siddiq, Uthman ibn Affan, wale makhalifa wanne wakubwa. Sifa zao ni nyingi, lakini moja katika sifa ambazo zilikuwa zinampendeza Mwenyezi Mungu, la yakhafuna laumata laim, hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Kwa hivyo nimefurahi sana kualikwa na ndugu yangu Sheikh Uthman Maiko. Kweli hivyo alivyohadithia, tulienda katika mji mmoja karibu na Bagamoyo kunaitwa Kibesa. Huko tulifanya dawa mimi na yeye. Yeye alipanda mimbar akasoma khutba ya Ijumaa vizuri sana. Mimi sikuamini kama yeye alikuwa si Muislamu, kwa sababu kuna Waislamu wengine wamezaliwa katika Uislamu, akikusomea Suratul Fatiha utatamani ukimbie. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo yeye vile alivyokuwa akipita pita katika ile khutba yake, nilifurahi sana, nikamwambia nimefurahi sana na khutba yako. Na hivi alivyozungumza kuhusu habari ya dhikri, dhikri ndo kitu kikubwa, kama alivyodokeza mwanzo hapa, alisema kwamba ibada zote zitakoma, lakini ibada ya dhikri haitokoma. Na ni kweli, peponi watu wakishaingia, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, watasema alhamdulillah alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-amilin. Hizi ni dhikri. Dhikri hii ya tahmid, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah, hii imethibitishwa ndani ya Qur'ani, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kumbukeni alipotangaza Mola wenu kwamba mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo watazidishiwa neema peponi wakishamshukuru Mwenyezi Mungu. Neema ziko nyingi, ile pepo yenyewe neema, lakini kuna neema zingine kubwa kubwa watapewa ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja katika hadithi zake sahihi. Kwa hiyo tusiende mbali sana, ni maneno ya kweli aliyosema Sheikh Uthman Maiko kwamba ibada ya swala itaisha, ibada ya hija itaisha, ibada ya zaka itaisha.
Ibada zote, swaumu, nini nini, zote zitamalizika, lakini ibada ya kumkumbuka Mungu haitoisha milele. Dhikrullah, watu watasema alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetusadikisha ahadi yake, katuthibitishia ukweli, katuambia mkiniabudu nitakuingizeni peponi. Kweli katuingiza, tunamshukuru kwa hilo. Wa aurathana al-ardha, akaturithisha nchi au ardhi. Natabawwau min aljannati haithu nasha, tunazunguka katika mabustani ya pepo tupendavyo. Si jambo dogo. Kwa hiyo dhikri ni kitu kikubwa, na hiyo dhikri ya Nabiyullahi Yunus, tasbihu Yunus, Yunus ibn Matta ala nabiyina wa kweli tulizungumza habari hiyo, tukaikumbuka hiyo tasbihu Yunus au duau Yunus, na Mtume kasema hivyo hivyo, inna fi duai akhi Yunusa ajaban, hakika katika dua ya ndugu yangu Yunus ndani yake kuna maajabu makubwa. Ndiyo tasbihi yenyewe hiyo. Kwa nini kaiita dua? Kwa sababu alimwita Mwenyezi Mungu akiwa tumboni mwa samaki, mwa chewa. Kwa hiyo akasema inna fi duai akhi Yunus ajaban, hakika katika dua ya ndugu yangu Yunus, Bwana Mtume anamwita ndugu yake Nabiyullahi Yunus, ajaban, ndani yake kuna maajabu. Awaluhu tahlilun, mwanzo wake ni la ilaha illa Allah, wa awsatuhu tasbihun, na katikati yake ni subhanallah, wa akhiruhu iqrarun min adh-dhanbi, na mwisho wake ni kukiri dhambi, yani istighfar. Kwa hiyo vimekusanyika vitu vitatu katika dua moja, la ilaha illa Allah, subhanallah, astaghfirullah. Yani vitu vitatu vyote muhimu. Kwa kweli ndio maana Mtume akasema ajaban, ndani yake kuna maajabu. Kuna vitu vitatu mfululizo vimeambatana, yani kuna tahlili, kuna tasbihi na istighfar, au iqraru min adh-dhanbi, au kama alivyosema ndugu yangu hapa atauba, kurudi kwa Mungu, yani toba. Kwa hivyo ma daa biha abdun mu'minun fil yawmi thalatha marratin illa stajaba Allahu lahu, Muislamu, mja Muislamu hawezi kuomba kwa dua hii ya Yunus mara tatu kwa siku isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkubalia maombi yake. Hii hadithi sahihi kabisa, imeandikwa katika Asahul Kutubil Musannafa za Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo haina shaka kabisa, na ndugu yangu yeye akaifanyia kazi na akathibitisha kwamba imemfaa. Na kwa nini isimfae? Maneno yanatoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad, hakiwezi kuacha kumfaa mtu. Kile chochote kilichotamkwa na Mtume hakiwezi kuacha kumfaa mtu. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka za dunia na akhera, na awe kiigizo, yani Sheikh Uthman Maiko awe kiigizo kwa vijana wetu ambao wamezaliwa Waislamu. Maana yeye ndugu yetu mashallah hakuzaliwa Muislamu, lakini amekuwa bora kuliko waliozaliwa Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amthibitishe katika hili mpaka siku ya Kiyama. Na hawa ndugu zetu wengine vijana wetu ambao wamezaliwa Waislamu wapate kiigizo. Kiigizo ni yeye Sheikh Uthman Maiko, kwa kung'ang'ania adhkari hizi. Adhkari zina siri kubwa. Ndio maana hata ilipoteremka ile Suratun Nasri, Suratun Nasri ni ile idha jaa nasrullahi wal fathu, ile ndio sura ya mwisho kuteremka ndani ya Qur'ani. Ilipoteremka ile, Mtume aliishi miaka miwili tu, imeteremka mwaka wa 8 wa Hijra.
Idha jaa nasrullahi walfathu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kuna siri kubwa sana. Fasabbih, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, ukiona ushindi ushapatikana, basi we kazi yako iwe ni tasbihi na kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, bihamdi rabbik wastaghfirhu, na umtake msamaha. Yani ni kama vile ile dua ya Nabiullahi Yunus, ila tofauti yake hapa ni moja tu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Hapa kuna tasbihi, kuna tahmidi na istighfar, lakini ile ya kule ina tahlili, ina tasbihi na istighfar. Kwa hiyo hapa kuna mambo matatu vile vile kama ile. Tena haya yamekuja katika Qur'ani kabisa, kama ilivyokuja ile imekuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuhadithia habari za Mtume Yunus ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, na hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliunda uradi, aliunda istighfari kutoka katika hii Suratun Nasri. Angalieni katika tafasiri za Qur'an, kama vile al-Imam Ahmad Muhammad Sawi na Imam Aba Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari na wengi wengineo wameweka kabisa uradi ambao Mtume aliutumia kwa mujibu wa maneno ya Bibi Aisha mpaka siku anachukuliwa anarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ilikuwa mwisho wa uradi wake. Kwa hiyo uradi huu ni muhimu sana, nao unasema hivi: subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ndio ile subhanallah fasabbih bihamdi, fasabbih subhanallah fasabbih wa bihamdihi bihamdi rabbik astaghfirullah wa atubu ilayhi wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Kwa hiyo ukitumia uradi huu maajabu yake ni makubwa. Kila kile ambacho wewe unaona kama kikubwa kwako kitakuwa kidogo. Na huu ndo uradi aliotumia Mtume miaka miwili. Bibi Aisha anasema katumia uradi huu mpaka anachukuliwa anarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ni muhimu sana nao. Kwa hiyo namshukuru sana Sheikh Uthman Maiko, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amtie wepesi katika mambo ya khairati. Ili kwetu amekuwa kiigizo manake, hasa hasa vijana wetu ambao maana mimi si kijana tena sasa hivi, nakaribia miaka 60 Sheikh. Kwa hiyo mimi sio kijana tena. Vijana tuna naam,
Niko nusu yako.
mashaallah. Kwa hiyo bwana huyu Mwenyezi Mungu ampe kheri, yeye amekuwa kiigizo kwa vijana. Vijana wengi ambao wamezaliwa katika Uislamu wanapuuza mambo kama haya, lakini akitokea mtu kama Sheikh Uthman Maiko akathibitisha kwamba zinafanyaje hizi nyiradi, manake zinafanya nini, basi utawahamasisha na vijana wetu wengine ambao wamezaliwa katika Uislamu wapende adhkar. Hakuna kitu kizuri kama adhkar. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu chakula cha Sayyiduna Jibril. Aliulizwa na bwana mmoja anaitwa Ishmawilu ibn Salam. Kabla hajasilimu alikuwa anaitwa hivyo, lakini maarufu bwana Abdullah ibn Salam. Alimuuliza, ya Rasulallahi, ma taamu tasbih wa ma sharabuhu, chakula cha ma taamu Jibril wa ma sharabuhu, chakula cha Jibril na kinywaji chake ni vipi? Anakula nini na anakunywa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa vizuri, yani limemfurahisha hilo swali, akamwambia taamuhu tasbih, Chakula cha Sayyiduna Jibril ni tasbih. Yani akisema tu subhanallah, basi ndo kishakula pilau, biriani, kila kitu. Wa sharabuhu taamuhu tahlil wa sharabuhu tasbih, yani chakula chake ni la ilaha illa Allah na kinywaji chake ni subhanallah. Kwa hiyo si jambo la mchezo, ndo vyakula vya malaika. Malaika manake la yakuluna wala yashrabun, hawali wala hawanywi. Kwa hiyo kama ni chakula basi ni dhikri, kama ni kinywaji basi ni tasbih. Kwa hiyo tudumu na mambo haya na Mwenyezi Mungu atujalie mpaka tupate mwisho mwema. Kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.